Haya, tunaendelea. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, anasema Allah taala katika aya ya 28 min surati Ibrahim, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Aya 29 akasema jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Aya 30 akasema waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Allah anatuambia kwenye aya hizi, aya 28, 29 na aya 30, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra, ay alam ta'lam. Al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake kitabu tafsir asema qawluhu alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra, ay alam ta'lam, maana yake hujajua ila alladhina, kuwajua wale ambao badalu ni'mata Allahi kufra, wamezibadilisha neema za Allah kuwa ni kufru. Hapa imenukuliwa kwa Abdullah ibn Abbas, na anayenukuu hapa ni mwanafunzi wake Ata, anasema annahu sami'a ibn Abbas, amemsikia Abdullah ibn Abbas kwenye kauli yake Taala, alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra qala hum kuffaru ahli Makkah, hawa hapa ni makafiri wa mji wa Makkah. Wengine katika mufassirin wanawataja baadhi ya watu katika waliokuwa wameneemeshwa kwa kupewa mali, watoto wengi, kupewa kauli yenye kusikika kwenye jamii yao. Kwa bahati mbaya wakatumia neema hizi kunusuru ukafiri. Wanatajwa baadhi ya watu minal mushrikin wal kafara, lakini tafsiri yenye nguvu utaona ni kuijalia aya hii ni amma. Alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra, hujawaona wale ambao wamezibadilisha neema za Allah kuwa ni kufru, kwa maana yastainuna biha fi nashri al-kufr wa taqwiyatihi, wanazitumia neema hizo za Allah katika kueneza ukafiri na kuutia nguvu. Wanafanya kampeni za huku na kule kwa kutumia neema walizopewa za mali, vyeo, heshima, jamii na wasikiliza. Badala watumie neema hizo kwenye taa, wanazitumia kwenye kufuru. Kwa hiyo ni kana kwamba wamezibadilisha neema kwa kufuru, wanazielekeza siko, hawako salama hawa. Wa ahallu qaumahum dar albawar, na wakawafikisha watu wao katika nyumba ya maangamivu. Na hapa darul bawar ni jahannam, ni katika majina yake. Wa ahallu qaumahum dar albawar, na wakawafikisha, waweza ukasema wakawaingiza watu wao katika nyumba ya maangamivu. Ay darul halak, ni nyumba ya halak na maangamivu. Hapa wanatajwa kwa ujumla wale sanadidu Quraish, wale vigogo wa Quraish ambao walijitokeza mbele mbele kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakifanya ushawishi kwa watu wao wamfanyie uadui Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wasikubali da'wa yake. Na aya hizi hasa zililenga ile kampeni waliifanya kwenye Ghazwat Badr, kwenye vita vya Badri. Mfahamu walifanya kampeni kwa inadi, wakatoa jeshi la zaidi ya watu 1000 lende likampiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata ikibidi kuingia Madina ingieni. Na baadhi yao wakatoka kwenye msafara huo. Kilichotokea, inqalaba as-sihru ala sahir, uchawi ulimgeukia mchawi. Allah jalla wa ala aliwapa nusra waumini kwenye ghazwa ile, pamoja kwamba Mtume alikuwa hakujipanga hivyo na alikuwa na watu wachache, watu wasiozidi 300.
Lakini walipata nusra ya Allah kwa kuteremka malaika. Makafiri waliuawa hasa, mabwana wakubwa wakubwa wakauawa katika vita ile Ghazwat Badr, na wengi walitekwa wakachukuliwa kama mateka. Waislamu walipata ngawira nyingi kwenye vita hii. Sasa wale mabwana wakubwa wa Quraish wamewadhuru wenzao, wamewapeleka vitani wakauawa wakiwa wanaitetea kufuru. Ulaika fi nar mubashara, wale ni watu wa motoni, motoni moja kwa moja. Ndio hii wa halu qaumahum dar albawar. Kufaru Makka wale sanadid Quraish walizitumia neema zao vibaya kwa kuwashawishi wenzao ukafiri, na wakawaingiza jamaa zao katika nyumba ya maangamivu. Jahannama yaslaunaha. Qaddima al-ma'mul ala al-'amil, ay yaslawna jahannam. Na wengine wanasema amiluhu mahdhufu, amili wake amefutwa, wa huwa min jinsi al-madhkur, na huyo amili ni kama huyo aliyetajwa, unamkariri. Unapomkariri inafidisha jambo zuri kwenye lugha, maneno yanapata uzito na mkazo, kama kusema yaslauna jahannama yaslaunaha, wataingia jahannam, kuingia jahannam, taukid. Na kuna mengine yasemwa hapa. Kwa hivyo ima iwe amili wake ni huyu madhkur, sawa, au akawa ni amil mahdhuf, hilo pia linakubalika. Tayib, jahannama yaslaunaha, jahannam ni jahannamu hiyo, yaslaunaha, wataingia. Wa bi'sal qararu, na ni mahala pabaya pa kufikia na kutulizana, mashukio mabaya. Wa bi'sal qararu, na ni mafikio mabaya hiyo jahannam, mtu kufikilizia hapo. Na ukitaka kujua hawa ni kufar Quraish, angalia hizo aya ambazo zinafuatia baada ya hapo. Anasema waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili, na wakamfanyia Allah washirika. Waja'alu lillahi andadan, na wakamfanyia Allah washirika. Andada ay aliha, ni miungu wengine wa batil ambao ikawa wana waabudu wao pamoja na Allah. Waja'alu lillahi andadan, na wakamfanyia Allah washirika, liyudillu an sabili, ili waipotoshe njia yake, watu wasijue tauhid, wakaacha kumuelekea Allah, bali wakabakia watu katika shirkiyat kwa kuyaabudu masanamu. Yakulu al-Hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir, ay ja'alu lahu shurakaa abaduhum ma'ahu wada'u an-nasa ila dhalik. Ja'alu lahu shurakaa, walimfanyia yeye Allah washirika, abaduhum ma'ahu, ambao waliwaabudia hao washirika pamoja naye Allah, wada'u an-nasa ila dhalik, na si hilo tu, bali wakawalingania watu kwenye hayo mambo ya shirki. Allah anawaambia qul, sema Muhammad, kuwaambia hao, tamatta'u, stareheni, fa inna masirakum ila an-nar, kwa hakika hasa mafikizio yenu ya mwisho ni kwenye moto. Tamatta'u ay mahma qadartum, unaweza kusema qadirtum, mahma qadirtum alayhi fi dunya faf'alu, vile mwezavyo nyinyi kustarehe katika dunia fanyeni. Qul tamatta'u, sema Muhammad kuwaambia hao makafiri washirikina, jipeni raha, endeleeni kustarehe. Na kustarehe duniani ndiyo kazi ya makafiri. Ajaban, kuna waislamu ndiyo kazi yao nao, yaakuluna wa yatamatta'una wa yastarifuna kama taakulu al-an'am, wanakula wanastarehe, wanaenda huku na kule kama mbuzi tu. Jitu likiamka lafikiria chai, Na machapati mengi na masupu. Mchana afikiria kula, usiku kula. Kama kuna laghau, kuna mahali nikitoka hapa nikatazame mpira, kaangalie game pale ya live kama kuna uwanjani, alafu leo usiku pana game nyingine ya huko Ulaya, hii pia nisikose. Kitoka hapa niende kule, twende picnic, twende beach, tukatafute hiki. Ndio maisha yao hayo. La sala wala saum wala Quran wala shay. Sasa ukiwatazama watu hawa kidini hasa, wana tofauti gani na wale mbuzi ambao wao hutulia tu wakafikiria malisho? Kwanza usiku kucha yatafuna, anaopenda raha, kiingia malishoni ya kusanya mazima mazima meza chap chap, alafu usiku mwenyewe anasaga tu. Maana ndio kazi yake mbuzi, hana adhkari, hana tahajjudi, hana nini. Atajitapisha pale, ataanza tena, anapanga vizuri. Pakikucha tu anafikiria, mbona huyu jamaa haji kutufungua hapa, twavujiwa sisi, tutachelewa huko. Basi ndio kazi hii ya wanyama hawa, na alhamdulillah tufaidika nao sisi. Wananenepa, wanapendeza, tuwachinja, tuwafanya kitoweo, tufaidi. Ndio neema tuliyopewa. Sasa pana watu wanaishi kama wanyama. Mtu akikosa ibada akawa mambo yake ni kula tu, maisha tu, ni kama mnyama tu. Umepoteza ile nafasi yako uliyopewa ya kukirimiwa, kwamba wewe ukawa kwenye ardhi hii ndiyo sayyid, wewe ndiyo bwana, ukapewa mamlaka ya kuisimamia vingine. Anta khalifatullah fil ard, wewe ni mtawala mwanadamu, vingi waviendesha. Sasa unapokosa kujitambua ukawa tena kama wanyama, hii ni hali mbaya sana. Na kwa masikitiko jamii yetu kwa kiasi kikubwa iko hivi. Nasallallahu alafia, Allah tupe afya na salama. Qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Kwa hivyo mu'min kila kitu anafanya kwa kiasi. A'ti kulla dhi haqqin haqqah, mpe kila mwenye haki haki yake. Na haki kubwa ya kuitanguliza na kuitazama ni haki ya Allah, ambayo ndio sababu ya wewe kuumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tanguliza haki hii kwanza, usifanye mchezo katika eneo hilo. Almafruḍat wan nawafil, na haki hii ya ibada inaambatana na kuyaacha mambo ya haramu. Kisha zifuatie haki nyingine, kila kimoja kwa wakati wake. Uangalie haki ya nafsi yako. Nafsi yako ina haja ya kupumzika kidogo, kuitazama, ukaisafisha, ukaoga, ukavaa nguo nzuri, ukazifua, ukazipiga pasi, ukajitia manukato. Pale umeangalia nafasi ya kwako pia, ukapumzika. Hujaambiwa sema maadamu ni al-abid basi hakuna kulala, mkukesha tu kuunganisha siku, utashindwa. Hakuna ibada hiyo, hamna kuoga hapo tena, hakuna kufua. Zahidi wapita mbele za jamaa zako watoa harufu wanuka mtara. La, lakini wape haki ahli zako. Kama una wake zako washughulikie, ulizia shida zao, yani wapatilize na kusudia, wanahitaji nini, mavazi yao, shida zao, vyakula vyao, maskani zao. Kuna hiki hakuna bwana, hatuna sahani hapa, vikombe hakuna, chupa ya chai hamna. Sikiliza mambo hayo, wape haki, sio kujitoa huko msikitini tu. Wapigiwa simu watazama wakati, kumbe kuna vitu vimepungua huko nyumbani. Sikiliza, wale wana haki zao pia. Sikiliza haki za watoto wako, wazazi wako kama wapo, majirani zako, ndugu zako masalafi. Mpe kila mmoja haki yake. Haya ndio maisha ya sawa jamani. Haya, hiyo ni aya ngapi? 30, si ndio? Tuchukue aya 31. Yaqulu Allah Ta'ala qul li'ibadi alladhina amanu yuqimu as-salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Aya hii 31 anasema Allah Jalla wa Ala kama anavyoeleza Ibn Kathir, yaqulu ta'ala amiran al-ibada bi ta'atihi wal qiyam bihaqqihi wal ihsan ila khalqihi Bi an yuqimu as-salah wa hiya ibadatu Allah wahdahu la sharika lah, wa an yunfiqu mimma razaqahum Allah min al-amwal bi ada'i az-zakawat wan nafaqati 'ala al-qarabat wal ihsani ila al-ajanib. Wal muradu bi iqamatiha huwa al-muhafadhatu ala waqtiha wa hududiha wa ruku'iha wa khushu'iha wa sujudiha. Al-Hafidh Ibn Kathir ametoa maelezo haya chini ya aya hii. Qala Allah, qul li'ibadi alladhina amanu yuqimu as-salah, sema ewe Muhammad kuwaambia waja wangu wale ambao wameamini wasimamishe swala, kama alivyoeleza Ibn Kathir. Wal muradu biiqamatiha huwa almuhafadhatu ala waqtiha wa hududiha, muradi wa kuisimamisha hiyo swala ni kuhifadhi wakati wake na mipaka yake, na kuzihifadhi rukuu zake na khushu'i zake na sujudi zake. Lakini si hilo tu, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe katika vile ambavyo tumewaruzuku wao, sirran wa alaniya, watoe kwa siri na kwa dhahiri. Ay wa yunfiqu mimma razaqahumullah, na watoe katika vile ambavyo amewaruzuku wao Allah, biadai zakawat, tunaweza kusema biadai zakat, kwa kuzitoa na kuzitekeleza zaka, haki za wajibu kwenye mali, haki ambazo huna khiari nazo. Zaka si yako wala huombwi. Mwachezea sasa hivi tu kwa sababu sheria za Kiislamu hazijasimama. Zaka inachukuliwa unwa, shita am abaita, wataka hutaki, watakuja maodita, watapiga hesabu, watachukua chao kila unapofika mwisho wa mwaka au kipindi cha mavuno, hamna khiari. Sasa waumini wataleta kwa khiari zao, wewe unajitia sugu, itachukuliwa kwa nguvu, kwa sababu zaka si haki yako. Na ni jambo baya sana kuichanganya zaka na mali yako. Ile ni haki ya Allah, itakugharimu. Kwa hiyo Allah Allah, al-athriya wa ahlu al-amwal, watu wenye vipato na watu wenye mali, ikumbukeni haki ya Allah katika az-zaka. Kadhalika wale wakulima ambao wanavuna mazao yao, basi mkumbuke haki za Allah kila mnapovuna mazao yenu. Jambo la zaka linaelezwa kwa tafasili zake fi kutubil fiqh, ni fani hiyo inajitegemea. Hapa ni hamasisho tu kwamba watu watoe zaka, na watu wengi siku hizi hawatoi zaka, wamezikalia, wamezichanganya na mitaji yao. Wengi wako hivyo, illa man rahimahumullah, ila wale ambao Allah amewarehemu wanajua uzito wa kuzuia zaka na dhambi lake mbele ya Allah. La yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Hakuna khairi. Wasidhani wala wasidhanie kwamba wale wenye kufanya ubakhili kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, kwamba huo ubakhili wanaofanya ni khairi kwao, hiyo ni shari kwao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Hizi mali zao ambazo wanazifanya ubakhili zitakuja kuwakaba ngeta, zitawatia ngeta siku ya kiyama. Watu wataadhibiwa kwa sababu ya kuzuia mali zao, na hasa hasa mali ya wajibu kama az-zaka. Wale mani az-zaka wataadhibiwa kwanza kabisa kwa mali zao, zitatiwa moto zile ziwaadhibu vizuri. Na Mtume alayhi salam akaeleza mengi kuhusiana na watu hawa. Alhasil, tutoe zaka kama ilivyotakiwa. Na zaka ni mlango wa taawun baina almuslimin, ni mlango wa kusaidiana baina ya Waislamu na kupunguza ukata kwenye jamii, wale walionacho wakawapa wasionacho. Na katika malengo ya zaka ni kuwainua watu, ili pia watoaji zaka waongezeke. Pia utaratibu unaotumika kwenye kutoa zaka katika miaka ya leo, hata wanawachuoni hawakubali. Zaka inatoka lakini si msaada, yani kama vile yule mwenye kutoa zaka pia anaionea uchoyo, kwa hiyo anakomesha pia. Yani yule mtoaji pia ukiangalia watoaji wa leo wanapotoa, kama vile pia ana uhasidi nayo. Mathalan mtu anatoa zaka milioni 100, anaitia kwenye bahasha 10,000 10,000.
Alafu baada ya kuswali hapa kuna bahasha hapa. Toa 10,000 10,000 enda zao. Watu tabaki na njaa tu hapo. Kwa nini mwaka huu usitafute watu 10 ukawasaidia wakaweza kusimama, nao baada ya miaka miwili wakatoa 10 na wengine na wengine, tutafika mbali. Sasa vijizaka vitolewa kiuchoyo uchoyo tu, ujanja ujanja. Maalimu na kizaka changu hapa mtu akunjia 7,000. Hebu ogopa Mungu bwana. Tena haifiche kweli. Sheikh, tafadhali Sheikh. Geucha hii zaka nayo. Hao wengine hawajui tofautisha sadaka na zaka. Zaka tusaidie watu wakwamuke walau. Ama sadaqat khalas, yani la basa bidhalik. Maneno haya haina maana kwamba anayefanya hivyo zaka yake haisi haipiti. La, lakini wanachuoni wanazungumza kwamba sio katika malengo, anakiuka utaratibu sahihi. Sijasema kwamba zaka yake ikubaliki, la. Na mtu mwenye kusudia kuwasaidia watu hatoi hivyo. Anasema wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Watoe vile walivyoruzukiwa kwa siri na kwa dhahiri, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijaja siku ambayo la bay'un fihi, hakuna fidia ndani ya siku hiyo. Ay la fidyata fihi, hakuna fidia katika siku hiyo, kwa maana hakuna kujikomboa. Watu wamezoea katika mashauri ya kilimwengu huku, waweza ukaambiwa bwana wewe kwa kosa hili mheshimiwa hakimu akwambia utakwenda jela miaka 3 au faini milioni 5. Pale pale jitokeza ndugu zako pale, totoa milioni 5. Wanatoa pale, mwanaume anatoka nje huko huru, umekombolewa. Sio akhira. Basi hata ingeambiwa iko kujikomboa. Haya, una nini uko akhira wewe? Una chako. Ile akaunti yako umezikwa nayo. Alafu kwani hizo hela zakubalika huko? Ndio maana tunaona hizi mali zingine za kudanganya tu. Mtu mjeuri. Alafu anazima ghafla pap. Na baki historia tu kwenye msiba wake. Msiba huu utatolewa sehemu gani sijui, utakwenda kupelekwa sehemu nyumba gani kwa ajili ya kuaga pale. Ukitoka pale utakwenda sehemu gani, watapita vijana kwa sura ya huzuni wakitoa heshima za mwisho. Ukitoka hapo uende kule kwa kina nani wafanyaje sijui, kisha watazunguka we, wape wiki, wape siku, mwezi, mzunguke naye. Lakini kuna tamati. Na mwisho tutakwenda kumzika marehemu shambani kwake chini ya mikorosho. Hapo ndio mwisho sasa. Bilionea huyo anakuacha mwenyewe huko. Ndio maana waumini wanatazama hiyo safari sana. Sasa yale yote aliyoyafanya kwa juhudi kubwa, pengine kwa ubakhili, aliyafanya kwa kujinyima, akiwa makini kwenye kampuni zake, anachunga hasara, anaumia kichwa namna ya kubadilisha mbinu za kibiashara, yale yote kwisha, wanakuja kukalia kiti watu ambao wala hawajui historia ile mali, wanatumbua watakavyo, hawana wasiwasi, rahisi kabisa. Ule ubakhili uliofanya, kujinyima, watu wanakuja baada yako hawajali. Na bahati mbaya zaidi, kwa kuwa hukuwapa malezi ya dini, hawakukumbuki. Ikiwa ni katika Waislamu, hawakukumbuki kufanyia khairat, umewachia neema kwa kugombana tu. Pengine ukiangalia biashara zao na mitaji yao na asili ya mali zao ni ile mirathi uliyowaachia, lakini walipokuwa hawana dini hawakukumbuki. Na lao wakikumbuka kwa hizo hitima zetu za kibida za kila mwaka, basi huo mchango ni wa vita. Lakini Suleimani, hujatoa mchango wa baba wewe, nitatuma bwana 20,000 nitatuma. Kwa kero sasa, mchango. Hizo bidaa zetu hizo, kutoa hilo huo mchango kwa ajili ya dua ya mzee ni kizaazaa, na pengine ni pesa zako. Hawakumbuki tena. Wewe unatakiwa utoe kabisa shekhe. Hapo ukipata watu wenye dini hawakumbuki. Lakini kuna watu mashaallah wamelea Na wametangulia wamefanya khairi kubwa, na Allah kajalia wale waliobakia nyuma yao wanawakumbuka. Wakati mwingine tuna watu wanatuambia maneno humu mpaka wasikia raha. Yaani ukiona zile auqaf watu wanazinunua, utakwambia bwana hii sasa, hii bwana nataka hii ni kwa ajili ya mzee, najenga msikiti huu kwa ajili ya mama, sababu za hapa zimwendee mama bwana. Hii madrasa hii naipa jina bi mkubwa, hii ni kwa ajili yake. Wangapi wanafanya hivyo? Mpaka uleshe. Ukilea wakumbuka unapata watu wa kheri. Mifereji kuna bomba zimefunguka hivi zinakufuata huko uliko. Kabla ya siku ambayo hapana fidia ndani ya siku hiyo, wala khilal, wala hapana urafiki. As-suhba ndio khilal, hakuna ule urafiki na yale mapenzi, mambo hayo hayapo tena. Kila mtu anashughulishwa na nafsi yake. Allahu musta'an. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Achilia mbali watu wa mbali, ndugu, baba, mama, mke wako ulikuwa ukimpenda sana, watoto wako ulikuwa ukiwalea vizuri kabisa. Siku ya kiyama mnakimbiana, kila mmoja ana jambo lake lenye kumshughulisha, limemtosha hilo, hahitaji tabu nyingine. Allahumma wale asalihun, watu wema watakuwa na shafaat, watakuwa na uombezi kwa wazee wao, kahafadhati alquran, kama wale waliohifadhi Qur'an wakaifanyia kazi, watapata nafasi ya kufanyia shafaa, na wengineo katika watu wa khairat waliotajwa. Alhasil, aya hii imebeba nasaha nzito. Yaqulu Allah ta'ala, qul liibadi alladhina amanu yuqimu as-salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Bihadha alqadri kifaya. Kwa kiwango hichi inatosha, kwa sababu muda wetu umekwenda. Hii ilikuwa ni aya 31. Insha Allah taala darasa yetu kesho tutaanzia aya 32 na kuendelea, inil hayatu baqiya.